Ambapo wafanyabiashara na waendeshaji bodaboda mjini Oyugis katika kaunti ya Homa Bay wamelalamikia ongezeko la visa vya uhalifu na kutaka serikali ichukue hatua za haraka ili kurejesha usalama. Mwanahabari wetu Susan Locho anatujuza mengi zaidi.
Katika mtaa wa Oyugis, hofu imekumba wakazi huku visa vya uhalifu vikishuhudiwa kuongezeka, hali inayotishia biashara na usafiri wa kila siku. Waendeshaji bodaboda ambao wengi hutegemea kazi hiyo kama chanzo cha kipato, wanasema wamekuwa wakilengwa na wahalifu hasa nyakati za jioni.
Kuna wahalifu every day. There are cases reported. Pikipiki zinaenda na polisi tunauliza, mnapopewa hizi ripoti mnafanyia nini?
Aidha, wameeleza ugumu wa kumfikia katibu wa usalama Daktari Raymond Omolo na sasa wanamtaka atembelee kituo cha polisi cha Oyugis na kujionea jinsi hali ilivyo.
Requesting the Dr. P.S. Raymond Omolo, our son, and we respect him fully. Please kindly support and understand us. Reaching you is also very difficult, but we are requesting you that after this media, please kindly even call us.
Wafanyibiashara wengine wanalalamikia uharibifu wa mali na hofu inayowafanya kufunga maduka mapema, jambo linalopunguza kipato chao.
Criminals lives amongst us. We live in them, with them in our houses, our homes, our estates and our areas, and even in our places of work.
Miongoni mwa changamoto nyingine zinazowaathiri ni mwendo wa kasi wa magari kwenye barabara kuu ya mji huo, hali inayoongeza hatari ya ajali hasa katika eneo la soko na kituo cha bodaboda.
In Oyugis CBD, we are seeing over speeding within the town. We want our base, Rachuonyo South base, to come out, stop overspeeding within Oyugis town.
Wakazi hao pamoja na wafanyibiashara sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa. Susan Locho, TV47.